Tuna kaunti masaa machache kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli ya kule Libya, ambapo hii ikiwa ni kombe la shirikisho barani Afrika, Simba akiwa katika raundi hii ya pili, na watakapovuka hatua hii basi wataelekea kunako makundi. Na nipo na mambo matano ambayo huyafahamu Simba versus Al Ahli Tripoli. Na nitakushushia mambo matano hayo kupitia hapa hapa Dream Online TV na mimi Sports Lady Ray Kavishe. Bana, kikosi cha Simba leo saa 2 usiku kitashuka katika uwanja wa kimataifa wa Tripoli kuikabili Al Ahli Tripoli katika mchezo wa kwanza wa kombe la shirikisho Afrika. Yafuatayo ni mambo matano ambayo unapaswa kuyafahamu kabla ya kuanza kwa mchezo. Moja kabisa, kwa mara ya kwanza Simba inacheza mechi ya kufuzu makundi na timu kutoka kaskazini mwa Afrika. Mbili, kwa mara ya kwanza Simba inacheza na timu ya Libya katika michuano ya kimataifa. Tatu, Simba imefuzu hatua ya makundi mara tano kati ya sita zilizocheza kuwania nafasi hiyo. Nne, wachezaji watano wa Simba wamecheza michezo yote 12 ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ya michuano ya CAF kuanzia 2019 ambao ni Aishi Manula, Mzamiru Yassin, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe na Al Salim. Tano, katika timu zote zinazoshiriki michuano ya kombe la shirikisho msimu huu, Simba ni timu ya tatu kwa ubora barani Afrika nyuma ya Zamalek na RS Berkane. Hayo ndiyo mambo matano ambayo ulipaswa kuyafahamu mwana Simba, lakini pia wewe mzalendo wa soka nchini na mdau yoyote wa mpira, basi ni mambo matano nimekusogezea ambayo huyafahamu kuhusiana na Simba pamoja na Al Ahli Tripoli ya kule Libya. Of course Simba ni bora, of course pia Al Ahly ni bora. Kwa hivyo mwenye kuzingatia na kuonyesha ubora zaidi basi atanyakua ushindi na ataelekea hatua ya makundi. Ni yule tu ambaye atazingatia ubora na kuonyesha yale ambayo ni muhimu ndani ya dakika 90. Niseme tu God bless Simba Sports Club katika mchezo wenu huo. Mimi ni Sports Lady, hii ni Dream Online TV. Acha maoni yako hapo uniambie kuhusiana na hichi ambacho nimekusogezea. Sina la zaidi, nitaendelea kukuletea update zote kuhusiana na mchezo huu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.